الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu wasikilizaji, kwa mara nyingine tumekutana kwenye kikao chetu cha kila Jumamosi tukifundishana baadhi ya akhlaq ambazo zimeletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yeye ni kiigizo chema kwetu, na kuna haki kwa kila Muislamu awe ni mwenye kujipamba na akhlaqi kama hizi. Kitabu au mwanachuoni ambaye anatueleza akhlaqi kama hizi leo anatuanzia muhadhara akizungumza haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Hii ndiyo maudhui ambayo tutakuwa nayo leo biidhnillahi alkarim kwenye kitabu hichi cha mwanachuoni Ibn Aqil akizungumza haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Anasema Ibn Aqil, watustahabbu alijabatu ila walimatil ursi, inapendeza mtu kujibisha mwito anapoalikwa katika harusi. Walima tutaitafsiri hapa wanazuoni walivyotafsiri. Walima ni chakula chochote ambacho kinapikwa kwa sababu ya furaha. Sisi tumeelewa kwamba walima ni harusini peke yake, ambayo hii ni mafhum khati, uelewa ambao ni wa makosa. Neno alwalima katika vitabu va lugha vinatafsiri neno hili ya kwamba alwalima ni chakula chochote ambacho kinapikwa kwa sababu ya furaha, furaha ya aina yoyote, muhimu iwe ni furaha inayofaa, kwa sababu huwezi kwenda sehemu ambayo watu wanafanya sherehe zao ambazo si za dini, wewe ukahudhuria pahali kama pale. Kwa ufupi wa maneno ni kwamba alwalima ni chakula chochote ambacho kinapikwa kwa sababu ya furaha. Sasa Ibn Aqil anasema tustahabbu alijabatu ila walimatil ursi, inapendeza mtu kuhudhuria katika walima lanchi ya harusi unapoalikwa na Muislamu mwenzako. Kwa msimamo wa Ibn Aqil kwamba ni yustahabu, inapendeza, lakini jumhurul ulama wanasema ijabatu da'wa ni wajib, ni lazima. Ijabatu da'wa ili ni jambo ambalo nina lazima, kwa maana unapoalikwa na Muislamu mwenzako katika sherehe yake ya harusi ni lazima uhudhurie sehemu kama pale. Dalili ya kuthibitisha kauli hii ya jumhur ni hadithi sahihi inayosema idha du'iya ahadukum ila alwalima falyatiha, mtu anapoalikwa katika lanchi ya harusi au sherehe yoyote ile, basi faliyatiha, ahudhurie. Na ikaja katika hadithi nyingine, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula kiovu ni chakula ambacho ni cha lanchi ya harusi. Ukitaka kufahamu katika dunia hii chakula gani ni kiovu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sharru ta'ami ta'amul walima, chakula kiovu, chakula chenye shari ni chakula cha lanchi ya harusi. Sababu nini? Asema kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaalikwa wale ambao ni matajiri, wayutrakul fuqara, wakaachwa wale ambao ni maskini. Kisha riwaya hii inasema waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye hatojibisha uwalishi aliopewa, faqad asa Allaha wa rasula, basi amemuasi Mungu na mtume wake. Katika hadithi hizi mbili za kuthibitisha uwajibu wa mtu kuhudhuria katika walima ya harusi, tusimame kisimamo kifupi sana kwenye hadithi sharru ta'ami ta'amul walima, chakula ambacho ni kiovu ni chakula cha harusi, lanchi ya harusi. Na sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaieleza, na maelezo ya Mtume hayakuanguka, yamebaki pale pale, ya kwamba sharru ta'ami ta'amul walima. Itizame lanchi hii ya harusi vile ilivyo na shari. Nadhani tushahudhuria sote kwenye lanchi za harusi. Ukifika mlangoni pale utaona wale ambao wana hamu na kile chakula wamekaa kando ya geti pale, alafu wale ambao hawana wakati na chakula. Maana tajiri unapomwalika harusini, malengo yake hakuja kufuata biriani. Biriani amekula mpaka amechoka, na akitaka wakati wowote atakula biriani, wakati wowote, kwa sababu ni mtu ana pesa zake. Atakula ima kwa kununua vinavyostahiki apeane nyumbani kupikwe, ama akiona nkero mambo ya kupika, saga, pua, bandika, ataweka oda tu kwa mpishi yoyote kilo 5. Kilo 5 hizo atatoa pesa, italetwa paka pale nyumbani. Pengine kazi atakayoifanya yeye ni kupakua peke yake. Kwa hiyo hana matatizo tajiri na chakula cha biriani kabisa. Sasa angalia maneno ya Mtume aliyoyazungumza asri hiyo, mpaka leo ndio yanafanya kazi kuonyesha kwamba ukweli wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharru ta'ami ta'amul walima, chakula kiovu ni chakula cha lanchi ya harusi. Ukifika kwenye geti pale ukaona watu wamepiga makanzu yao ya kisawa sawa na kofia za lamu, wamefura na mashavu. Sheikh amekuja tu yeye kwa sababu umempa kadi. Alafu wale ambao masakini wanahitaji kile chakula wamewekwa kando pale na wakataridhilia maskini, wakawa wanaomba. Akatafuta na mtu ambaye anayemjua, bana, kama una kadi mbili nipe moja, nipe moja kama una kadi mbili bana, sina bana. Akaketi kando pale, akaketi mpaka wakubwa wenyewe wakamaliza kula. Wakimaliza wale ambao hawana haja na chakula wameingia wakagusagusa. Sasa ule mbakisho waliobakisha mamwenye na wale masonko wenyewe aikusanywe pahali pamoja, kisha waambie hao walioko hapo, kuna chokora hapo walikuwa wanasimama hapo, waambie waingie. Wakisha kuingia maskini hataki kujua, Aliokula alikuwa na pumu, ana TB, ana corona, hataki kujua yeye maskini, kwa sababu hamu yake ni chakula. Waislamu, watu watakwenda ulizwa siku ya Kiyama, Sheikh. Wewe ukaona hizi harusi hazina baraka, watu ni mahasad hasad, ni yale tuliyosema kila siku hapa. Hivi watu wamekosa kazi hukusudu wewe tu. Yaani wewe hufanyi blanda ya aina yoyote, madhara unaoyapata ikawa ni kwa blanda zako wewe. Wewe sahaba ukosei. Madhara akikufika ni hasad. Mwiche ule ustadhi pale tusome nasi ruqya hapa. Watu wametuandama sana sisi, si hasadi si lolote. Umefuata barabara ambazo sizo. Sharru taami taamul walima. Sasa unaweza ukaalika wale watakao, wale mamwenye na matajiri, na unawaona wewe kwamba ni bora kuliko wengine, waalike. Lakini unajua nimealika watu wangapi? Watu watakokuja kwenye harusi yangu mimi ni watu 300. Watu 300 wanakula sufuria ngapi? Sufuria kadha. Kwenye zile sufuria ushapiga hesabu yako, engeza na kama kilo 30 hivi, ukijua kwamba kuna watu lazima watakuja ambao hawajiwezi na haja yao ni chakula. Washaingia wale watu, kisha toka wewe mwenyewe mwenye harusi, sema hawa jamaa wakalisheni hapa. Watakaa pale na wao watakuwa wamepata riziki yao na umewatia kwenye hisabu. Ama masala kuweka kando mpaka watu wamalize kula, Allahumma watu wamalize kula, uwapakulie fresh vile vile, hapo utasalimika. Lakini ikiwa waongojea watu wamalize kula, yale makombo yaliyoliwa na ambao hawana haja ndo sasa uwasongezee. Manake uenda kwenye harusi shekhe, ukaketi na mtu mpaka ukajiuliza, huyu haswa amekuja kufanya nini? Hakula shekhe, amegusagusa ushishia hankachifu. Ule mdomo pia hufucha kiusta, manake wajua kuna wale wanaofuta mdomo kimasikini. Kufuta mdomo kimasikini ni kutukua ile kitambaro ukafucha ukautanganya wote. Kufucha kitajiri ni ushike ati uwe hugusagusa, manake hutaki kujipaka wewe. Sasa akishakumaliza kula ameinuka sasa, yale aliyoyaacha pale ameshikashika hakula, ndio uwaite masakini uwape. Mtume anasema sharru taami taamul walima, chakula kiovu ni chakula cha lanchi ya harusi. Wanaitwa ambao ni matajiri, na kwenye riwaya wanakatazwa lanchi hiyo wanaokuja, na wanaitwa wale ambao hawaitaki lanchi kama hiyo. Maanake mtu msize, usikose Sheikh, kwa hisani yako, nyinyi ndio wazee wetu bwana, nyinyi ndio mamwenye mliobakia bwana. Nataka nikiingia pale na joho nione pale mbele ni sura zenu bwana, kwa hisani yako mheshimiwa, usikose. Mtu amrai mtu hasa aje katika lunch kama ile, yule anayetaka akakaa kando. Kisha mwisho wa hadithi inasema waman lam yujibi da'wa, na yule ambaye hatoitikia mwito anapoalikwa, faqad asa Allaha wa rasula, basi huyu amemuasi Mungu na mtume wake. Sasa maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanazuoni wanasema inalazimu mtu ahudhurie kwenye harusi. Dalili ya kwanza anasema sighatul amri alladhi tajarrada anil qara'ini wa muqtadahu alwujub, ni kwamba ili temko la mtu lililokuja kwenye hadithi, mtu asipoitikia mwito na ikawa hakuna alama yoyote ya kuonyesha kwamba hii ni amri nyingine, sio amri ile ya ulazima. Hili ni la kwanza. La pili, annahu hakama bil isyani ala man lam yujibi da'wa. Hadithi imesema asiyekuja kwenye lanchi baada ashalikwa, huyu amefanya maasi, na haiwezekani mtu ahukumiwe amefanya maasi alafu liwe jambo la sunna au jambo liwe la pendekeza. Hakuna katika dini waambiwe kufanya hili jambo ni uzuri ya pendekeza.
Kisha dini iseme usipofanya utakuwa umfanya maasi. Sijui mmenifahamu mpaka hapo. Mpaka Mtume aliposema asiyehudhuria lunch au uwalishi wowote baada ya kualikwa, huyo amemuasi Mungu na Mtume. Kitendo cha kutokuja kwamba wewe umeasi ni dalili ya kuonyesha kutokuhudhuria uwalishi ni jambo ambalo ni la lazima. Imamu Shaukani asema wadhahiru alwujub, udhahiri wa hadithi ni kwamba ni lazima mtu ahudhurie lanchi kama hiyo ya harusi. Tayib, je, ikiwa umealikwa uwalishi mwingine, mathalan bana, nakualika nyumbani kesho, nitakuwa na mgeni, naenda kumpokea mzee wangu, babangu amekuja kutoka safari, naenda kumpokea, kwa hiyo nakualika uje lanchi kwangu kesho. Hii inaingia katika ulazima au haingii? Wanazuoni wanasema inaingia. Samahatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz anasema man khassa wujuba al-ijaba biwalimati al-ursi, atakayehusisha ulazima wa mtu kuitikia mwito wa uwalishi kwamba hii mpaka iwe ni lanchi ya harusi, falaysa ma'ahu dalilun, huyu hana dalili. Lianna alwalaima hiya ta'amu sururi, kwa sababu walima ni chakula ambacho kinapikwa kwa sababu ya furaha. Fayaummu alursi wa ghairihi, inachanganya harusi na isiyokuwa nini, isiyokuwa harusi. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam qal man lam yujibi da'wa, Mtume amesema asiyejibisha uwalishi, wala hakusema asiyejibisha uwalishi wa harusi. Mtume angesema asiyejibisha uwalishi wa harusi, ingekuwa harusi ndio lazima, lakini uwalishi mwingine si lazima. Tayib. Kisha Ibn Aqil anasema wa idha hadhara walimata al-ursi lam yakun alayhi al-aklu, mtu anapohudhuria lanchi ya harusi basi si lazima kula, bal in akala wa illa daa wansarafa. Hapa tufahamike kidogo na tueleze maneno haya ya mwanachuoni Ibn Aqil yafahamike vizuri. Anasema atakayehudhuria katika walima lanchi yoyote ya harusi au lanchi nyingine yoyote, lam yakun alayhi al-aklu, basi si lazima kula, kwa maana lazima ni kujibisha mwito, si lazima ule. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaalikwa harusi ukaenda na usile. Kwa linalotakiwa au la ulazima, lau utaliacha utapata madhambi, ni kutokuhudhuria. Sio kwamba ukihudhuria alafu usile itakuwa una madhambi. Tumefahamu mpaka hapo? Taib. Ina maana unaweza ukahudhuria na inaweza usile kile chakula. Asema ukitaka utakula ama utajibisha mwito kama ule na uondoke. Lihadithi Jabir, dalili ya maneno hayo ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha du'iya ahadukum ila ta'amin, atakayeitwa mmoja wenu kwenye chakula, falyujib, basi ajibishe mwito. Fa in shaa ta'ima, akitaka atakula, wa in shaa taraka, na asipotaka atawacha. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imamu Muslim. Fahadha yadullu ala anna alwajib huwa hudhuru da'wa. Hii hadithi inaonyesha kwamba wajib ni kuhudhuria, amma al-aklu falaysa biwajib, ama kula kile chakula itakuwa si lazima, kwa sababu Mtume ameweka kwamba ulazima ni kujibisha ulazima, sio kula kile chakula.
Pengine unaweza usile kwa sababu ima chakula ambacho kiko pale hakikuridhishi, labda ni mtu wa maradhi tofauti tofauti, ukila pengine biriani itakuletea balaa, ukakataa kula. Ama pengine ulipopata ule uwalishi ilikuwa tayari ushakula, kwa hiyo ukajibisha, lakini kula kukakushinda kwa sababu wewe tayari umefanyeje, umeshakula, ukasema mimi niko sawa. Lakini wanazuoni wasema al-ahsan, uzuri zaidi uguseguse japo kidogo, hata kama utachukua ni tunda moja au utaitisha juisi unywe, kumuonesha yule aliyekualika kwamba umekuwa pamoja na yeye, kuliko kukataa kabisa. Kwa hiyo nukta hii ya Imam Ibn Aqil nadhani imefahamika Waislamu, ya kwamba ulazima ni kuhudhuria na ulazima sio kula chakula kama kile. Tayib. Kisha anasema wa innama tustahabbu al-ijaba ilaiha idha lam yakun fiha la'ibun wala munkarun wala lahwun. Masharti hayo ya kuitikia, tusikilize vizuri sana, sikilize vizuri Waislamu, kwa sababu haya yanatuhusu sote. Asema innama tustahabbu al-ijabatu ilaiha idha lam yakun fiha la'ibun wala munkarun wala lahwun. Inapendeza kuhudhuria sehemu kama ile ambayo umealikwa ikiwa hakuna michezo, hakuna munkar wala hakuna mambo ya upuzi. Haya Waislamu, tujeni kwetu. Haya, hebu tuambianeni ule ukweli tu. Utakwenda harusi gani? Harusi ipi utakwenda kisha upate hakuna upuzi pale ndani? Ni mtihani shekhe. Bali hilo la upuzi pengine utapata harusi moja moja pengine, lakini karibia zote hakuna ya upuzi, kuna ya haramu haswa. Ndio hapa Ibn Aqil akasema fa in kana fiha muharramun, ikiwa kuna jambo ambalo ni la haramu, harumatil ijaba, itakuwa ni haramu wewe kufanyeje? Ni haramu wewe kuhudhuria. Wa in kana fiha makruhun kurihatil ijaba, na ikiwa kuna jambo ambalo ni la makruh, basi itakuwa yachukiza wewe kuhudhuria sehemu kama ile. Tuje katika haya masharti kisha tuangalie yameafikiana au hajayafikiana na maharusi yetu. Sharti la kwanza asema iwe katika uwalishi kama ule hakuna laibun wala munkarun. Mithalu dhalika ikhtilatun. Sikizeni Waislamu, tunakuja kufafanua sasa maneno ya Ibn Aqil. Amesema, wacha niarudie haya maneno. Tustahabbu lijaba, yapendeza mtu ajibishe uwalishi, idha lam yakun fiha laibun wala munkarun wala lahwun, ikiwa hakuna mchezo pale, hakuna jambo la munkar, hakuna jambo la upuzi. Fa in kana fiha muharramun, ikiwa kuna jambo la haramu, itakuwa ni haramu wewe kuhudhuria uwalishi kama ule. Wa in kana fiha makruhun, na ikiwa kuna jambo la kuchukiza, kurihatil ijaba, itakuwa ni haramu kuhudhuria sehemu, ni yachukiza kuhudhuria sehemu kama ile. Tayib, sharti la kwanza an la yakuna, usipatikane kwamba laibun wala munkarun. Miongoni mwa mifano aliyoipiga Abdullah al-Fauzan ni ngoma, wa ikhtilatun, mchanganyiko wanaume na wanawake, wa tadkhin, watu kuvuta fegi pale, wa khamr, watu kunywa pombe, wa nahwi dhalika minal munkarat, na mingineyo katika mambo ambayo ni ya munkar. Fa innahu yahramu hudhuruhu, kwa sababu hapo ikiwa hali ni hiyo itakuwa ni haramu wewe kuhudhuria. Liumumi qawlihi ta'ala wala taawanu ala alithmi waludwan. Hii ni aya Waislamu, watu hawasaidiani katika madhambi. Wa umum qawlihi ta'ala waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Hii ni aya vile vile, na wanazuoni wa tafsiri wametaja aya hii, inasema inakuwa ni am kwa vikao vote ambavyo ni vya maasi na ambavyo pana ufisadi katika vikao kama vile, na kuna fiski inaendelea. Unapohudhuria we kama Muislamu kikao pale, unajua nikienda pale kuna watu wanavuta sigara, kuna watu pale wanavuta bangi, kuna watu pale wanafanya mengi ambayo ni ya haram, na wewe ukahudhuria sehemu kama ile, tayari umeingia katika madhambi kwa kule wewe kushiriki sehemu kama ile. Kwa unapopao uwalishi, kaangalia ile kadi, Allahumma usijue, lakini pia hata ukijua ukifika unaweza ukatoka. Na umepewa uwalishi ukajua kuna kadhaa, kutakuwa na mwimbaji fulani atatuimbia kabla ya lunch, kisha kutaozeshwa, kisha kutakuwa na binti fulani mwenye sauti nzuri akitoa kasida pale. Maana dini ya Kiislamu siku hizi imekuwa kasida tu. Hii Qur'ani na hizi hadithi zimekuwa kama hazina kazi sasa hivi. Fanya jambo kadhaa, kasida. Jambo fulani ni jambo la kheri, kasida. Shekhe, hatutaki, tuna aya sisi inayotuambia kuhusu hilo jambo kwamba la kheri. Hatutaki, tuna hadithi inayotuambia kwamba hilo jambo la kheri. Sasa usituache tu kuongoja wewe tu urembeshe sauti, uinuke, uende chini, urembeshe, uende mpaka studio, mpaka uitoe sasa kwenye mitandao inaonekana kumbe kuna na hili jambo, hili ni dini pia. Hapana shekhe, hii Qur'ani yatosha shekhe. Na Mtume alipokufa alisemaje? Taraktu fikum amraini, nimewaachia mambo mawili, mkishikamana nao mtapotea. Sema alquranu wa sunnati, kitabullahi wa sunnati, yatosha. Kwa hiyo uwalishi kama huu wa silsila ya munkarat kama hizi ambazo zimeenea, hautaki wewe kama Muislamu kuenda. Sharti la pili, iwe mwenye kukualika awe ni mtu ambaye ni mustaqim. Umepewa uwalishi na mtu wa kisawasawa. Unajua huyu mtu bana ni mtu wa dini, mtu wa ibada, mtu na adabu zake, mtu na heshima yake. Huyu kumuitikia ni lazima, na usipomuitikia unapata madhambi. Fa in kana, Abdullah al-Fauzan anasema ikiwa mwenye kukualika ni mwenye kudhihirisha maasi, anadhihirisha maasi wazi wazi, katarki salati aljamaa. Sikilizeni Waislamu, haya mazito yakizungumza sema da, hii dini mpya hii. Si mpya, ni ile ile Sheikh. Angalia hapa, sema ukialikwa na mtu ambaye hana msimamo kwenye dini, ni mtu yuadhihirisha maasi, katarki salati aljamaa, sio kwamba haswali jamaa tu, kuswali yuaswali, lakini haswali jamaa yeye. Sawa Waislamu, asema mtu kama huyu kumgura na kutokuitikia uwalishi wake ni bora kuliko kwenda, kwa sababu usipokwenda itakuwa unampa kama ni mafunzo haya, ajue kwamba ana kasoro fulani arekebishe. Wewe unamwalika mtu msomi, mwanachuoni, unampa uwalishi, alafu wewe mwenyewe ni mtu ambaye unadhihirisha maasi, na asipokuja ukakasirika. Lakini hakuja kwa sababu amesoma, yule ni msomi Sheikh, anajua wapi nafaa kwenda na wapi ambapo sifai mimi kwenda. Tayib. Vile vile ashartu thalith ambayo inafanya kwamba ukipewa uwalishi ni lazima uende, ni kwamba yule mwenye kukualika akupointi wewe hasa, ima akufuate paka kwako. Salamu alaikum imam bana, mimi ni ratibu wako, nina harusi ya mtoto wangu, nitakuwa na lunch pahali fulani, nakupa uwalishi uhudhurie.
Hapo huwezi kukwepa au akupigie simu, huwezi kukwepa. Lakini unaweza usiende ikiwa amepeana kadi tu, amepeana kadi kwamba, ama amesema tu kwamba naomba Waislamu tuungane pamoja siku fulani inshallah. Mafumu? Hapo takuwa hakukupointi wewe ambaye ni mmoja. Kuna tofauti useme bana fulani nataka uje, na jamaa nawaalika harusi yangu tarehe fulani muje, hiyo ni tofauti. Kwa hiyo ikiwa atakuayin, basi itakuwa ni lazima wewe kuhudhuria pahali kama pale. Allahumma iwe pengine hutaki kwenda kwa asbab ambazo ni zenye kueleweka, pengine pana munkarat ambazo zimetajwa, basi itakuwa si lazima. Ashartu rabi, sharti la nne, awe mwenye kukualika ni Muislamu. Fa in kana kafiran wadaaka ila walimati zawaji mathalan lam tajib ijabatuhu. Ukialikwa na mtu ambaye si Muislamu itakuwa si lazima wewe kuhudhuria sehemu kama ile, bali uzuri ni usiende, hususan ikiwa kuna shaair za dini zao ambazo ni za kikafiri. Mathalan, mtu amekualika bana na kualika tarehe 25 Merry Christmas, uje Jubilee Hall, kutakuwa na chefua meza pale, na nimeona vile wewe ni beste yangu, mwanangu wa nguvu, sitaki ukose hiyo. Haufai kwenda sehemu kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu amekualika ni mtu ambaye si Muislamu. Tena na adha wa amar zaidi ni kwamba amekualika kulingamana na sheria zao ambazo zinakhalifiana na dini yako ya Kiislamu. Sharti la tano, iwe mwenye kualikwa hana udhuru wa aina yoyote, kwa sababu mtu akipata udhuru ile wajibu ule unaondoka kwa sababu ya udhuru. Mathalan, umenialika mimi kisha nikapata safari ghafla, na ni safari lazima nisafiri. Kwa hiyo hapo siwezi mimi kupata madhambi kwa sababu nimepata udhuru ambao unaoeleweka, unaokubalika. Au udhuru mwingine mtu ni mgonjwa, ama udhuru mwingine ilikuwa nije lakini kukanyesha mvua hakutokeki. Hizo ni adhar ambazo zinakubalika. Nadhani hili ni sharti la tano. Sharti la sita inaonesha kwamba mtu kujibisha ni lazima na anapata madhambi ikiwa ni mara ya kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza. Kwa maana ikiwa mtu amekualika kila wakati, basi inakuwa si ulazima. Hapa ndio masharti masita ambayo wanazuoni wameyazungumza. Kisha Ibn Aqil akasema, Waislamu, wayukrahu li ahli almuruati walfadhail at-tasarru ila ijabati at-ta'am, inachukiza kwa watu ambao ni watu wanazuoni wenye fadhila zao, watu na heshima zao, kuwa mwepesi mtu wa kujibisha dawa hii. Kile unapoalikwa wewe uko tayari kuelekea katika ualishi kama ule, lazima mwanzo uwe mwangalifu na ujue unaalikwa na mtu gani na ni pahali gani ambapo mimi nitaelekea. Kisha Ibn Aqil Waislamu akaeleza masala au haki ya pili. Haki ya kwanza tumetaja ni kwamba ni kuhudhuria nini Waislamu? Kuhudhuria uwalishi, na tumeelewa wakati gani ni lazima kuhudhuria, wakati gani si lazima kuhudhuria. Tayib, anasema wayustahabu lilmuslimi iyadatu akhihi almuslim, inapendeza kwa Muislamu kumtembelea Muislamu mwenzake akiwa mgonjwa. Watu wanatembeleana, na ukitembelea mwenzako mgonjwa inatakiwa umuombee dua, Usiende ukazungumza maneno ya kimaskani kisha ukaondoka hivi hivi, muombee dua. Hizi hukuka ambazo ni baina Yetu sisi Waislamu lazima tuzitekeleze zinavyotakiwa. Huwezi kwenda hospitali wewe itakuwa umekwenda kufanya iada ambayo ni nusu nusu. Na kwenda kumwangalia mgonjwa, baada ushamuona unamwombea dua, la ba'sa tahurun insha Allah. As'alullah alazima rabbal arshi alazim an yashfika. Bismillahi arqika Allahu yashfika min kulli da'in yu'dhika. Usiende ukasimama simama vipi sasa hiyo sasa? Basi poa, baadaye basi. Sasa ndio mfanya nini sasa? Muombe dua Sheikh, muombe Mungu, Mungu ampe shifa. Sasa baadaye ndio unasema nini? Au hujafanya kitu bado. Sawa, umetekeleza haki ya kwenda kumtizama, lakini la dua vile vile ni muhimu katika kumtembelea mgonjwa. Hii ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Na hili ndio pale Mtume aliposema, nani leo amefuata jeneza, nani leo ametembelea mgonjwa, nani leo amefanya kadhaa. Alionyesha mkono nani? Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar akasema mimi nimefanya yote hayo kwa leo, kuonesha kwamba umuhimu wa mtu kumtembelea mwenzake. Na ukimtembelea mwenzako kuna fawaida ambazo unazipata. Fawaid hizi ziara hizi zilizowekwa watu kuzuru makaburi, unaenda kuzuru makaburi, pana sababu na pana hikma pale kwamba ukizuru makaburi itakukumbusha wewe akhira na itakuregesha nyuma kwamba hawa ni watu tuliwazika na mimi wakati wowote nitazikwa. Unajirekebisha. Unapotembelea wagonjwa, tena hususan wagonjwa wale wa hospitali ndio aula zaidi. Si ni Waislamu shekh, si lazima mgonjwa kumtembelea awe ni mtu ambaye si Muislamu. Hakuna dini hiyo shekh. Unamtembelea muhimu ni Muislamu. Unapokwenda ukamuona hali yake ile, utajua umuhimu wa afya. Sema do shekhe, mtihani shekhe, alhamdulillah ba. Na unasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Hii ni dua. Mwisho hadithi hii inasema mwenye kuiomba dua hii Mungu atamwepushia na maradhi yale. Hatuombi sisi. Umeona kipofu njiani, umemwona kilema njiani, takiwa uombe hizi dua Sheikh. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Sasa unapomuona mtu ambaye ni mgonjwa, bila shaka hapo Muislamu akisawa sawa anachukua mafunzo, huyo ni afya ndo ambayo inaomsumbua. Mimi alhamdulillah nayo, basi nisipoteze na nisimalize na nisiue kwa sababu ya mambo ambayo ni ya kipuzi. Unapata mafunzo pale. Sikuenda hospitali kuangalia nana shekhe, ukienda shekhe kenda oneshwi hapa ni sehemu za watu waliochomeka, pale ni watu ambao wamepooza, sehemu ile ni watu ambao wana maradhi ya moyo, sehemu ile ni pahali watu wana maradhi ya sukari. Bila shaka unapotembelea watu kama hawa unakuta yani umuhimu wa afya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Bila ya kutembelea wagonjwa shekhe, wewe utajiona kwamba wewe hui mgonjwa. Mimi niko sawa shekhe, niko sawa kabisa, napiga mazoezi shekhe, asubuhi naenda raundi kama 30 hivi, toka hapa mpaka kule, uona pale roundabout pale mpaka kule. Hebu imagine shekhe, mwili uko fresh sasa, yani ajiona yeye amefika na kwamba hatakuwa mgonjwa. Shekhe, lazima uwe ni mwenye kutembelea wagonjwa ndio ujue umuhimu wa afya na uwatakie wenzako shifa. Na hii ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Tizama wasiokuwa Waislamu ukienda hospitali wamemzunguka yule mgonjwa, na Na makelele mingi na maombi yao. Bwana Yesu akufanyeje sijui, Bwana Yesu akubebe. Sisi Bwana Yesu beba wachu wapi? Akubebe, sijui akufanyeje, akufanyeje. Fujo sipitali hata ukisema watia dua wewe pia husikiliziki. Koo zao. Wewe, yule mgonjwa ameketi hata akili fahamu haziko maskini. Lakini nini? Akiona wale wenzake kidogo anapata moyo. Wenzangu wamekuja kuniangalia. Na unampa mtu matarajio. Kwamba shekhe mashallah naona ume improve kidogo tulivyokuja jana. Alafu walifanya maulizana na wenzenu, ama vipi Muhammad, jana kidogo alikuwa amezidiwa sana, lakini leo namuona hata yuweza kukaa pia, hata yuangalia. Jana alikuwa hawezi hata kuangalia. Hizi ni maneno unampa moyo yule mgonjwa. Usiende ukafanya kama yule mmoja alikwenda kama da, kuna jamaa tumemzika alikuwa blanda ni hii jana. Sasa wewe wampa moyo au wamvunja moyo? Lazima umpe moyo yule mgonjwa aone kwamba yeye pia atainuka wakati wowote. Mwambie brother, hata usifanye wasiwasi shekhe. Wewe nini shekhe yako hata ntela shekhe. Kuna jamaa shekhe mmoja huyo bana alikuwa twasema huyu yuenda na akainuka bana. Kwa hiyo yako naona ni rahisi sana, inshallah Mungu atakupa shifa na utapoa. Maneno mazuri, lazima yule mwenzetu tumpe moyo, sio watu hawampiti mpaka waona kwamba mimi ndio basi sijui. Tunamvunja moyo. Na wengine wakienda, lakini msifanye mchezo, hali yake si nzuri huyu. Waislamu tusiwe na maneno kama hayo. Kwa hiyo iyadatul marid ni moja katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kisha Ibn Aqil anasema wa hudhuru janazatihi idha mata, na kuhudhuria jeneza yake mtu anapokufa. Waislamu, unahudhuria jeneza ya mwenzako ambaye amefariki. Msikia fulani imetangazwa msikitini ametuacha, ni haki yetu sisi kama Muislamu tuende tufuate jeneza la Muislamu mwenzetu, huku tunachukua mazingatio yale yale ya ugonjwa kwa kifo, tunachukua kwamba wakati wowote sisi pia tutaondoka. Hii ni fardhu kifaya, kufuata jeneza, nafuata jeneza la Muislamu kwa kimya na kuzingatia kile kifo, si makelele. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Hakuna hiyo, kwa sababu ilivyothubutu kwamba watu wanafuata kimya ili wachukue mafunzo kwa kile kifo, na haikuthubutu watu kumswalia Mtume, sallu ala nabi, ala rasul. Hizi zote ni khurafat. Unanyamaza kimya. Angalia paka imekuwa sasa mmoja jeneza, yani subhanallah. Tumeambiwa sunna ni kupeleka maiti apelekwe haraka haraka, ndivyo sivyo? Pelekwe haraka haraka, afikishwe pahali pake. Angalia imekuwa sasa watu kutokuelewa mafunzo. Tuseme alhamdulillah, sisi tumeanzisha hizi halakati, hizi durus, tutastafidi na mengi. Na ukihudhuria kwenye jeneza utajua wazi blanda hii, hawa jamaa washafanya blanda hawa. Manake haya sio yale tuliyofundishwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia kutokufahamu wengi katika Waislamu masala ahkamul janaiz. Kumetungwa vitabu, hasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ana kitabu anakiita Ahkamul Janaiz, masala yanayofungamana na mazishi na jeneza mwanzo mpaka mwisho. Muhammad Hassan ana kitabu pia Ahkamul Janaiz. Uthaymin ana kitabu Ahkamul Janaiz.
Imamu Sha'rawi ana kitabu Ahkamul Janaiz, na wengi katika wanazuoni wametunga kuonesha umuhimu wa jambo kama hili. Lakini tulipokosa mafunzo kama haya, tizama jeneza hivi sasa likipelekwa, lapelekwa na watu waraibu, eti kwa kuwa watu wanajua sunna ni kupeleka haraka, sasa ikawa wapeleka kweli kweli, Sheikh. Alafu na maneno paka maiti. Maiti siku hizi ampewa majina. Mwajua majina maiti? Haitwi maiti Sheikh, wala haitwi jeneza. Nilihudhuria siku moja, jirani mmoja amefariki pale, mwenyewe akasema ataleta gari ambebe mtu wake, akasema huyu mzee aendi na gari huyu. Hebu tia wewe, tia akilini, kuanzia Majengo mwisho kule jela baridi kule mpaka Kikoani. Asema haendi na gari, huu mzee ni mzee wa mtaa wetu, tunampeleka na miguu, tuko vijana hapa, ya nini magari bana? Haya, wakamtukua Sheikh. Sasa huko kwenye kutembea huko, wewe ambaye hukubeba jeneza utachoka. Sasa wao hawachoki kwa sababu ameshapasha vizuri sana. Sasa twende kazi Sheikh. Wakalipeleka, ikifika pahali kona, maiti na jeneza haitu jeneza, sikia ngoma imelemea, yenda kulia hii. Sasa maiti na jeneza imekuwa ngoma. Oye, huko mbele kina nani, mbona mwaenda pole pole bana, ngoma enda kulia hiyo, yani manake kona, manake yani kona hapo. Haya, jeneza imekuwa ngoma sasa. Ukiacha watu hao ambao ni pengine hawakusoma, haya kuna na wengine nao wenye kufuata tu, na ukimwambia mtu haya, tupe dalili inaothibitisha kwamba kufuata jeneza ni hivyo, fujo fujo. Sheikh, sallu ala nabii ala rasul. Sasa wewe umepata wapi hii shekhe? Sasa kama unayo ni kutupa tu bana, hii iko Ustadh Ali, angalia, umeona hii? Hii ni hadithi bana, na iko kwa Bukhari na Muslim, au iko kwa Sunanu Tirmidhi. Mtume asema watu wakifuata jeneza wamswalie, huwa mambo yamekwisha. Lakini wewe watakufuata na fujo, ukikatazwa ukawa mkali, huwa utatusemesha fujo fujo kweli kweli. Ahkamul janaiz imekosa kufahamika kwa Waislamu wengi, kuanzia mtu anapokufa. Ahkamul janaiz haifahamiki hata kwa ambao ni madaktari pia. Ndipo pale watu wakaambiwa, hamukukatazwa watu kusoma na kuendelea na masomo hata ya kidunia, lakini angalau basi uwe na kama shahada ya thanawi au umekimbia sana madarasa mutawassit, kisha soma udaktari, soma mingine yoyote. Sasa umeletewa mgonjwa tehe yuaondoka duniani, Sheikh, hujui mtume wako amekufundisha nini kuhusiana na mtu ambaye ni muhtadhar yuondoka, hujui wewe. Utamshindilia paipu nyingi pale ule, baada ya dakika 5 amekwenda zake, ameondoka bila ya shahada, kwa sababu aliyekuwa amehudhuria ambaye ni daktari hajui kitu chaitwa ahkamul janaiz, hajui. Lakini ingekuwa ni mtu anafahamu, najua huyu tayari uelekea na yeye ni daktari bila shaka, anaambia al-akh, sema alhamdulillah, vile anavyotaka Mungu ndo sawa, piga shahada, sema shahadu alla, piga shahada, kariri kariri shahada, soma Qur'ani, soma adhkari zozote. Anampa maelekezo yule ambaye ni muhtadhar, roho yatoka pale, hakuna uchua pipe mara oh, I'm so sorry, ametuacha. Sasa umemsaidia na nini? Mwambie apige shahada, mwambie asome Qur'an. Akimalizika ukija, mmoja katika maanti alikuja akanambia, mwanangu, mmekwenda mazishi fulani, mmeshangaa, mmeona jambo, taka kuuliza ni dini au ni vipi? Akamwambia ha, bismillah. Asema wale waliofiliwa wahusika wale, amefiliwa mtu na ndugu yake, mwanamke amekufa, walikuwa mahababa watatu, hababa mmoja amekufa, mandugu. Sasa wale mandugu wakanyolewa kipara kisha wakaekwa pale kwenye jeneza pale mbele, Wameketi kipara kipara kabisa, kama mzee wangu pale kipara. Alafu sasa yule maiti amewekwa, hajawekwa kwenye jeneza, yuko pale mwanzo, ameshavishwa sanda, kila kitu amefungwa. Kukafunguliwa misahafu, misahafu ikafunguliwa katikati, akaekewa mmoja kichwani, mmoja kifuani, na kwenye mapaja na kwenye miguu. Misahafu kama minne imefunguliwa hivi. Waislamu washangaa, hizi ni khurafati ziko kwenye majumba, imefunguliwa nini? Mbona ufanywa hivi? Ndio sunna hii, haijulikani hadithi rawahu nani, hii ni sunna. Kisha kuna nasare za matanga siku hizi. Matanga imekuwa ni harusi, kuna sare za matanga, watu wanashonesha sare, basi kuwekwa pale. Haya, sisi family sare yetu ni hii sisi, na nani mwingine ataka sare akapewa sare. Hii yote yamewekwa na Waislamu kutokuelewa ahkamu aljanaiz. Huko mbele tutajaja mengine, lakini hapa tusimame. Wahudhuru janazatihi, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kuhudhuria jeneza na kuifuata mpaka kuzikwa, na mazingatio au masalih yanayopatikana tunaelewa. Mtume anasema atakayeswalia jeneza mpaka akaenda akazika anapata kirati mbili. Kirati mbili akaulizwa nini, akasema ni jabali kubwa sana. Hizi ni khairi ambazo sisi tunaziacha. Vile vile miongoni mwa fawaid unapohudhuria mazishi, unapata kujua kwamba dunia hii hakuna mwenye kubakia. Kisha anasema Ibn Aqil, wa ta'ziyatu ahlihi, na kuwapa ta'zia. Ta'zia ni kuwapa pole wale waliofiliwa. Naambia a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika. Hii ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha. Unatoa ta'zia. Ta'zia wale ambao wamefiliwa wanatakiwa tuwape pole, tuwape pole wale ambao wamefiliwa. Miongoni mwa mambo ambayo yanahusiana na ta'zia, tunapika chakula sisi ambao ni majirani, tunawapelekea wale waliofiliwa. Wale waliofiliwa, wale jirani amefiliwa. Sasa mtaani hapa, unajua kama jambo ni sunna na jambo ambalo tushazoea ni dini imeeleza, huwa hata hakuna tabu sha. Iliyofiliwa nyumba moja, ndivyo sivyo? Ziliobakia nyumba karibu 20. Wewe pika chapati, wewe mwingine pika mahamri, wewe pika wali, wewe lete chai, wewe lete tende, wewe lete kahawa, wewe lete kadhaa. Kishtukizia sitting room haiangaliliki, ni vyakula. Tumemtia moyo yule aliyefiliwa. Ndo Mtume Jaafar alipouawa akasema, isna'u li ali Jaafar ta'ama, watengenezeni watu wa Jaafar chakula, kwa sababu wamefikwa na jambo lenye kuwashughulisha wao. Lenye kuwashughulisha wao ni kifo. Watu wana huzuni, hawana fikra wafikirie kula wala nini, wamekaa wanyonge. Sisi majirani ndo tutoke. Bwana, mimi amana yangu hii, poleni kwa msiba, Mungu awape subra. Hajakaa kidogo amekuja mwingine, bana 5,000 hii. Hajakaa kidogo hakadha. Hiyo ndio sunna Waislamu. Ama kuketi sasa kumefiliwa pale, basi hii wiki cha ya usubuhi pale pale kabisa. Na kukawekwa mengine ambayo ni ya bid'a na khurafat. Matanga siku tatu, matanga siku ngapi? Siku tatu. Waliofiliwa wanakaa siku tatu, na wale ambao ni wageni, basi yamekwisha mambo, yamekwisha. Hakuna mambo kwenda kutandika majamvi, walioko wapi sijui, majirani wote imekuwa hula hapo usubuhi, saa 6 hula hapo, sijui nini. Ikifika saa 6, saa 4, saa 4 waenda wakaitwe maustadhi waje wasome burda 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 hizi, wakimaliza haya waletwe mlo wale.
Watu wakaona da, hili la kula kwenye machanga kama hatutoi chama kingine litakufa hili. Hii siku tatu peke yake, hii si mpango. Sasa tutoe chama cha saba. Watu wakaanzisha kuna saba ya yule aliyefiliwa. Leo siku ya saba, mzee ufanye, leo mzee atapasuka ichumbo leo. Yuko kaburini atapasuka ichumbo. Kwa hivyo kwatakiwa kufanywe kula hapa. Haya. Anunue bandari taifa, mwambie kupe taifa bandari moja ngano. Jamaa waende lete hukandwa unga shekhe paka mikono ikafanya sugu. Kanda kweli kweli shekhe. Saba imetoka hapa, kama hatutoi chama chengine hii kula kitakatika. Sasa 40 40. Na waeleza vile Waislamu wanavozusha kwenye dini. 40 40 40 maiti upasuka kitwa. Kwa hivyo hapa patakaniwa kufanyia mlo. Mlo nini? Hapa lazima kupikwe pilau ya mbuzi. Na jamaa wa mtaani wako tayari kula. Lete pilau. Haya, usomwa pale, haijulikani usomwa nini. Pilau. Wakaketi tena hawa watu. Tumcheni Mungu Waislamu. Bado Sheikh, 40 tu, 3 7 40. Bado tuweke hauli sasa. Haya yote yametajwa na Abdullah Tuwaijiri kwenye kitabu chake Al-Bid'ul Hawliya. Tuweke sasa hauli. Hauli ni ukumbusho na dua kila mwaka yule aliyekufa. Hiyo lazima kupatikane biriani. Haya, waitwe watu kupikwe biriani, na hii yote usifikiri hii yote kwa sababu ya kupanga kula. Maana matanga ya Waislamu siku hizi imekuwa ni orodha ya mlo: 3 kula, 7 kula, 40 kula, hauli kula. Sasa jamaa wako tayari kula, wewe pika chochote, hata ukipika muhogo mkavu watu watakuja watafune, japo watakusema kuna machanga muhogo, lakini amekula kisawa sawa na ataondoka na maneno mengi. Mpaka yule aliyefiliwa Waislamu akimaliza matanga, maduka yote haya huogopa kupita madeni, wala hakuna hata mmoja katika waliokuja kule kumwambia lau atamfuata mbea, haya basi pale dukani naona haya kupita, nisaidie angalau hata kama ni shilingi 2-3 nikalipe deni, siku nyingine akifa mwingine nkuicho nisaidie kula. Huwezi kumpa hata shilingi, wewe ushatia hasara tu. Na kuna watu kaida yao, kuna watu huitwa kwa sababu ya kulia. Habari hizi mnazo? Kuna wale wenye kuomboleza, yani mtu aona kufiliwa mpaka watu walie sana. Kulia hakujakatazwa, unalia ni jambo ambalo ni la kimaumbile. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, Alilia kwa sababu ya kifo cha mtoto wake ambaye ni Ibrahim, na akaambua hata wewe pia. Akasema naam, moyo umesikitika na macho ya mwaga machozi, lakini hatusemi ambayo isipokuwa yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Mtume akasema maneno hayo, lakini alilia. Kwa hiyo kulia hakujakatazwa, kuliko kukatazwa ni kuombolezwa. Sasa shakufa, nguo zaidi tanunua nani? Bili ya taa atalipa nani? Sijui kodi ya nyumba mwezi ushakuisha, usingoje kwanza akalipa kisha ndo akafa. Maneno mengi ukazungumza kwa sababu ya kuomboleza. Hii ndio haitakiwi. Lakini angalia Waislamu wanavyopenda bid'a nyingi. Kuna watu hualikwa kwa sababu ya kulia kwenye matanga tu, na tena shekhe yualia, utafikiri aliyokufa mbabake. Yule maiti hamjui, hahusiani naye, amepewa pesa tu, bana nitakaulie tu. Nakumbuka Sheikh Bero akituambia walikuwa wengine wakati yeye akisoma pale aliyaona hayo. Keti hivi mara jamaa, tuseme hapa ndo kulofiliwa, tuseme mathalan watu wasikia fujo, akifanya hivi watu wako barabarani kule, waja nayo ile speaker, ametuacha, wamuiva lokufa nyanyo bikakele tu ametuacha, ametuacha sijui subhanallah. Akafika paka kwenye akalia Sheikh, mpaka yule aliyefiliwa mwenyewe ameshindwa, Ameshindwa na machozi, hakulia sana kuliko huyu aliyoalikwa. Yaani kuna kualikana paka kwenye matanga kwa sababu ya kulia tu, na kuna watu waalikwa kwa sababu ya kwenda kufanya fujo tu, fanya fujo pahali. Hayo mmeyakuta mimi mwenyewe mwaka jana. Mtu amekuja skuli kufanya fujo, fanya fujo kweli kweli, wanawake hao. Hatutaki sisi wazazi wa skuli hii. Basi ukamuuliza, wewe unaanza mtoto wako itwaje kweli? Tuwate na ustadhi wetu mpoezo 1000 moja na tufanye hilo fujo. Wewe umepawa pesa waja kumtukana mtu humjui wala hujui kuna nini hapa, kumetokea nini, wewe waja kutukana watu tu. Hayo yako Waislamu. Na ya matanga watu wakalikwa waje walie, kaja wakalia pale, wakapewa nakula, wakala, wakimaliza wakafanyeje? Wakaenda zao. Khurafati Waislamu kwenye matanga ndizo ambazo zimekithiri. Wanawake wakatoa bid'a zao. Naona wakati umefika.